Lessons from our grandfather's legacy, the late Edward Moringe Sokoine. Lesson number 1, the power of education. My grandfather hailed from a small village surrounded by the mountains known as Monduli Juu, where education was a scarce commodity. However, with conviction and foresight, our great-grandfather and father believed that education was the key to unlocking the African single story.
Hayati Sokoine nafahamu kwamba alihusika kwa jamii ya Wamasai kupelekwa shule. Bila shaka ilikuwa ni sheria ya nchi, lakini kwenye kizazi changu mimi, sisi tusingeweza kupelekwa shule kwa hiari yetu.
Nakumbuka hata wakati mmoja alienda kusoma Yugoslavia. Aliacha waziri mkuu akaenda kusoma kuongeza elimu yake. Kwa hiyo hiyo ni watu wachache, uwe waziri mkuu alafu ukaongeze kisomo, hata kama sijui ni kitu gani, ni wachache.
Lesson number 2, the noble duty of service. In my grandfather's eyes, service was the highest calling, transcending the boundaries of class, race, and creed. He believed in the inherent dignity of all people and that our highest duty was to serve, not just our homeland, but humanity at large. In his life, he exemplified the truth that no one stands beneath or above another, and that our greatness lies in the service we render.
Sokoine ni kati ya watu wachache ambao nawafahamu ambao kwa dhati kabisa waliamini cheo ni dhamana, na kwamba ukipata cheo unatumikia wananchi.
Lesson number 3, the foundation of faith. A life without faith, he believed, is a life incomplete. My grandfather's every action was infused with the belief that we are all children of a living and loving God, whether called Allah, God, Buddha, or Shiva. Grandpa believed by serving God and serving his people and her nation.
Alikuwa mtu wa sala. Katika mwaka alikuwa anafanya mkesha pale St. Joseph mara tatu kwa mwaka. Alikuwa anakesha mpaka asubuhi pale St. Joseph, na mimi nilikuwa nakaa hapa Milambo za Madonovi hapa. Kwa hiyo na sisi tunaenda tunakesha huko mpaka asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa.
Lesson number 4, the imperative of love. Even in the face of human fertilities, my grandfather believed that we must love one another, family, friends, and strangers alike, despite the trials and tribulations that might come.
Nafikiri kukumbuka kwake mpaka hivi kesho na wala kila siku ni kama siku mpya kwake. Ni kwa sababu ni kwamba alijali sana watu.
Kuna siku safari moja alisafiri nje ya nchi kikazi, akarudi akatuletea zawadi ofisi nzima. Mimi nakumbuka aliniletea gauni ambalo lilinitosha vizuri, nimelivaa miaka nenda rudi, na nikamshangaa mimi. Alituletea ofisi nzima, kila mtu na kazawadi kake. Mimi nadhani hicho ni kitu ambacho hakitaisha akilini mwangu.
Lesson number 5, the pursuit of justice and liberty. Where power resides, often corruption follows. But my grandfather fervently believed in the ideals of rule of law, justice, and liberty.
Bwana Sokoine yeye alikuwa liberal kidogo, hakuwa kama wale Marxist. Tulikuwa na Marxist ndani ya chama wanataka kama hata ni kuwa na mali usiwe na kuku zaidi ya 20. Sasa wanakumbuka wakati ule tukaenda kwenye vikao vya chama na serikali, anasema sasa mimi nina zaidi ya ng'ombe 20. Sasa tunakaa watu nabishana habari ya kuku, kama unafuga kuku 20 ni ipi? Kwa hiyo alikuwa liberal kwamba ujamaa haikuwa inaamini kuwa maskini, ni values zaidi, na kwamba kama tukizalisha zaidi lazima turuhusu viongozi waweze kuwa na own more property, mradi wanazipata kwa njia halali.
I believe that us as grandchildren and the new generation, through this book and books written of leaders before, will continue to educate ourselves On the history of our motherland, where we are now and where we look to go. Hivyo, kwa namna ya kipekee, tungependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha hiki kitabu kuandikwa. Ashe naleng.
Haya, tumeweza